Je, fedha inayopatikana kwa chumo la haramu inaweza ikatumika kwa ajili ya kuweza kufuturisha katika mwezi wa Ramadhani na kujenga msikiti?
Kwanza tuna kawaida, kuna msingi au kaida katika sharia na hadithi Mtume anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kwanza Sheikh Mrisho, Mungu tajiri, hana shida na sisi.
Ndio.
Sisi tuna shida naye yeye jalla jalalu.
Ndio.
Allah hana shida jalla jalaluhu, mali yako haramu wewe umechuma kwa njia haramu, Mungu hana shida naye. Mambo riba, mambo pombe, kamari, madhulumu watu, umeiba ardhi ya watu, umechezea watu, umefanya nani kandarasi sehemu fulani, umesema umechezea, chakachua, wanasema yeyote wanafanya haramu, Mungu hana shida ina mali. Kama umetoa njia khairi, Mungu hawezi kubali na thawabu hawezi kupata, kazi yako bure tu. Kwa nini? Allah katika Sura Al-Baqara anasema wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tuqbidu fihi. Mungu anasema Waislamu, usikusudie mali yako, mali mbaya mbovu unatoa katika njia ya Allah. Sasa Mungu mali haramu hawezi kubali, umefuturisha watu, umejenga misikiti, fanya yote haikubaliki. Na Mungu anasema anfiqu, Mungu anasema katika aya, ewe Waislamu, toweni nzuri mali ambaye tumekupeni,
Naam.
mimma razaqnakum. Sasa mali Allah razaqaka at-tayyib, Allah kaamrisha utoe mali yako katika mali nzuri halali, sio mali haramu. Haramu Mungu hawezi kubali, hawezi kudanganya Mungu. Wewe toa, fanya, haikubaliki wala hupati thawabu siku kiyama. Inaenda kazi yako bure. Naam.
Sawa sawa.